Bongo ndo nchi ambayo wasanii wanaanza muziki wakiwa weusi, lakini wanapopata umaarufu ama wanapopata ustaa ghafla wanabadilika na kuwa weupe. Sasa sijui ndo tuseme pesa sabuni ya roho. Aisee, noma sana. E bana, leo nimekuandalia listi ya mastaa 10 kutoka 255 Bongo, picha zao kabla na baada ya kubadili rangi za ngozi zao, yani kabla na baada ya kujichubua, right? Yeah, tunafahamu ni ngumu sana kupata picha za wasanii za zamani kwa sababu wengi huwa wanazifuta, lakini leo mimi nimekusogezea. So subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new video, okay? Basi moja kwa moja tuifungue list yetu na leo tunaanza na namba 1, okay? Right. Bana, namba 1 imeshikiliwa na Hamisa Mobetto. Yo, kwa ambao mlikuwa mumfahamu bwana, huyu ni moja kati ya ma Black Beauty, lakini kwa sasa nikikwambia Hamisa ni Black Beauty unaweza ukapinga kutokana na namna ambavyo anaonekana kwa sasa, na hii yote ni kwa sababu huyu amekuwa ni moja kati ya warembo kutoka 255 ambao wametumia mkorogo kwa kiasi kikubwa sana kubadili rangi zao. Okay. So ukitazama picha hizi hapa za Hamisa unaweza ukaona namna ambavyo mwanzo alikuwa akionekana, na haina shaka kwamba alikuwa ni mrembo tu ambaye anavutia akiwa na rangi yake asilia, yani mweusi, lakini hivi sasa amekuwa mweupe bana, lakini bado pia anavutia akiwa na rangi nyeupe. Ila mimi sidhani kama kulikuwa kuna haja ya kubadili hii rangi nyeusi kwa sababu design kama alikuwa anavutia zaidi ya sasa. Ama wewe unaonaje? Hebu tupe maoni yako hapo kwenye comment box, tuambie, je, wewe unahisi Hamisa huyu mweupe na yule Hamisa mweusi, yupi anavutia zaidi kwa upande wako? Okay, right. Huyo ni mrembo wa kwanza bana. E bana, star wa pili ambaye amejichubua kibongobongo hapa na kubadili rangi yake. Huyu ni moja kati ya mastaa ambao walipata umaarufu mkubwa sana baada ya kutokea kwa mara ya kwanza akionekana mweupe wakati watu wanamjua akiwa na rangi yake asilia ya maji ya kunde. Hapa namzungumzia Ray Kigosi. Yo, Ray alichukua umaarufu sana katika mitandao ya kijamii na wengi walimzungumzia. Hata waandishi wa habari pia waliwahi kumuuliza, na majibu aliyoyatoa Ray kwa nini amekuwa mweupe ghafla ni kwamba siri ni kunywa maji mengi. E bwana, noma sana, mpaka akapata deals za matangazo ya maji ya kunywa na nini vitu kama hivyo hapo bana. Hiyo ni kutokana na yeye kujichubua na kubadili rangi ya ngozi yake kutoka rangi ya mwanzo kama unavyoiona hapa mpaka kuwa mweupe kabisa kama alivyo hivi sasa. Right, huyo ni Ray Kigosi katika nafasi ya pili bwana. Na star wa tatu ni Marioo. Right, huyu naye pia ni moja kati ya mastaa ambao walijipatia umaarufu mkubwa sana, lakini sasa kwake yeye Marioo bwana, umaarufu aliupata kutokana na mkorogo kudunda. E bana, noma sana, Bongo kuna mbanga nyingi sana yani. So Marioo kwa mara ya kwanza alitokea katika interviews na waandishi wa habari, na katika hizo picha zake ambazo zilionekana kwenye hizo interview, Marioo bwana alionekana ametumia mkorogo halafu umedunda, kwa sababu rangi yake ya mwanzo ilikuwa ni black, lakini baadaye bana Marioo akaja kuwa mweupe ghafla, lakini weupe wake ukawa una mabaka mengi kinoma yani. Noma sana kama unavyomuona hapa katika hii picha. So Marioo kwake mkorogo kidogo ulimletea tabu yani, that's why akaja akatokea kidogo so poa yani. So sometimes unaweza kuwa una lengo la kuvutia alafu ukaja kuboa. Yeah, lakini hivi sasa amerecover bwana, yuko fresh tu, mkorogo umemwendea vizuri. Marioo naye ameingia katika chart ya wasanii ambao wamebadili rangi zao kibongobongo, right. Msanii wa nne ndo anayefuata hivi sasa, naye ni Konde Boy bwana, Harmonize. Yo. Kwa wale wafuatiliaji wa muziki basi watakuwa wanamfahamu yule Harmonize wa BSS kipindi kile, au sio? Na hata kama maybe hujafanikiwa kumuonaga huyo Harmonize wa kipindi hicho akiwa ana fight ama ana hustle kwenye game aliposhiriki BSS, so unaweza ukaingia hata mjini YouTube pale na ukatafuta clip za Harmonize aliposhiriki BSS, unaweza ukaona namna ambavyo alikuwa ni pure black.
Jamani mweusi yani, si masihara. Lakini huyu Harmonize wa hivi sasa anang'aa bana. Sasa mimi sijui kwamba mchongo ni pesa ndo sabuni ama ni nini. Bwana, so pia unaweza ukatuambia vipi kuhusu Harmonize? Unahisi pesa ndo imemtakatisha mpaka amekuwa hivi tunavyomuona kwa sasa ama ni aje? So unaweza ukaona picha zake za sasa na za zamani, linganisha kisha tupe maoni yako pia kwenye comment hapo. Msanii wa tano ama star wa tano ni Chibu bwana, Diamond Platnumz. Huyu naye pia kipindi hicho kabla hata hajapata huu maarufu aliokuwa nao hivi sasa, rangi yake halisi ilikuwa ni hii hapa. Unaweza ukajionea namna ambavyo alikuwa, lakini right now Chibu bwana naye ni moja kati ya wasanii ambao wamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. So je, huyu naye tuseme kwamba pesa ndo ambayo imemtakatisha ama nini? Hapana bwana, mikorogo imehusika hapa. So Diamond Platnumz amekamata nafasi ya tano. By the way, ukimtazama yule Diamond wa kipindi cha Mbagala na Diamond huyu wa saizi, utagundua kuna tofauti kubwa sana katika rangi za ngozi. Yes, okay. So nafasi ya sita ndo inayofuata hivi sasa ambayo imekamatwa na Dayna Nyange. Dayna bana naye ni moja kati ya warembo ambao kibongobongo hapa wametikisa kinoma, lakini pia huyu naye amebadili ngozi yake rangi kwa kiasi kikubwa sana. Mikorogo imehusika hapa bwana. Yeah, huyu rangi yake asilia ni maji ya kunde ambao tunamfahamu kabla kipindi hicho hajapata umaarufu mkubwa, basi tunajua bwana Dayna si mweupe kama alivyokuwa hivi sasa. No, hii ni mikorogo ambayo ndo imekuja kufanya hivyo bwana. Okay, right. So Dayna Nyange amekamata nafasi yake ya sita hapo, na msanii wa saba ni Rich Mavoko. Yo, maybe ulikuwa ufahamu kwamba Rich Mavoko naye ametumia mikorogo kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha anabadili rangi ya ngozi yake. Rich Mavoko huyu bwana naye ni mwenzetu mweusi tu, japo weusi wake sio kivile, lakini sijajua why Richard Mavoko aliamua kutumia mikorogo na kubadili rangi yake ya ngozi, yani kujichubua, sijui. Lakini hata alipokuwa mwanzo alikuwa poa tu, yeah. Nadhani alihitaji mvuto zaidi kwa kuonekana mweupe kidogo, si ndio? Right, okay. So Rich Mavoko naye pia ni hivyo bwana, unaweza ukaona picha zake za zamani na za hivi sasa kuna tofauti kubwa sana. Okay. Msanii wa nane ama star wa nane ni Ebitoki bwana. Ebitoki huyu tunamfahamu, alikuja na akatrend kinoma noma. Bwana, kutoka kwenye industry ya comedy. So huyu naye ni moja kati ya mastaa ambao tayari wamekwisha badili rangi za ngozi zao bwana. Sasa mimi sijui kwa nini wanakuja wakiwa na rangi asilia, yani black, lakini baadaye wanaamua kutumia mikorogo bana kubadili rangi zao, wakati wangeweza kubaki na rangi asilia na fresh tu wakaonekana wanapendeza kama kawaida. Yo, bwana, huyu ndo Ebitoki wa zamani na wa sasa. So unaweza ukalinganisha hapo pia naye ukatuambia bwana maoni yako. Je, unazungumziaje mchongo wa mastaa wetu kubadili rangi za ngozi zao? Ni kukosa kujiamini ama ni kitu gani? Okay. Namba 9 ni Wema Sepetu bwana. Wema tunafahamu huyu ni madam kutoka Bongo Movie. Yeah. So ni moja kati ya wasanii wa Bongo Movie ambao wanafanya poa, lakini Wema naye bana ni msanii aliyejichubua kwa kiasi kikubwa sana. Kama ulikuwa ufahamu, basi Wema Sepetu wa zamani ndio huyo hapo kabla ya kujichubua, lakini right now Wema amebadilika na kuongeza weupe, japo hakuwa mweusi kivile, lakini mikorogo imehusika bwana. Okay, right. Na star anayetuhitimishia top 10 yetu ni Stani Bakora. Yeo tunamfahamu Stani kutoka katika industry ya Bongo Movie, akiwa anafahamika zaidi kwa movie za comedy, au sio? Yeah, so Stani ni moja kati ya mastaa wa kiume ambao wametumia mikorogo kujichubua kibongobongo. So sijajua, maybe na yeye pia anatafuta muonekano mzuri, anatafuta kuvutia ama ni nini? Yeah, pia unaweza ukatuambia unazungumziaje mchongo wa watoto wa kiume kutumia mikorogo kujichubua? Bwana. Tupe maoni yako. Yes. Bwana, haya ni mastori ya Bongo. So subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na story kama hizi, lakini bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload Video mpya. Top 10 kama hizi huwa zinadondoka daily, lakini pia mastori kibao yanayowahusu wasanii kila siku huwa yanadondoka, breaking news pia pamoja na interviews na wasanii mbalimbali zinakuwa zinadondoka hapa kila siku.